Piga panana ya makelele.
Usipotembea na ramani mkononi mwako utapotea, kwa sababu hata anayekuongoza njia kama hana ramani atakupoteza. Na ramani ya pekee katika dunia hii ni neno la Mungu ambalo ni Biblia. Hata wenzetu Waislamu wanalikubali kwamba linaitwa Taurati, vitabu vitano, na wanaamini kabisa kuna Zaburi, kwamba ndani ya Zaburi ndimo ambapo Daudi alikuwa akiimba nyimbo za kuwasaidia watu na za kumtukuza Mungu, na wenyewe wanaamini kwamba Daudi mwenyewe ana sauti nzuri na hakuna mwanadamu aliyewahi kupewa sauti nzuri ya kuimba kama Daudi. Lakini pia wanaamini katika Injili, na vyote hivi vinawaongoza. Kwa hiyo Mungu hajaficha kundi lolote la watu, wameelekezwa bayana vitu vya kufanya. Sasa pamoja na hayo, tunaona sasa Mungu ametufikisha kwenye senta ya unabii, akiwa amemsimamisha mfalme Nebukadneza, ili huyu mfalme anayewasimamia wafalme wote duniani akiri Mungu wa mbinguni ni Mungu, alafu akishakiri awaagize watu wengine pia wamwabudu huyu Mungu wa mbinguni, alafu amuonyeshe sasa huyu mfalme, baada ya wewe falme zitakazokuja zitapita njia hii na zitafanya 1, 2, 3. Sasa kwa kuwa tuna ramani mkononi, neno hili la Mungu ambalo limetutoa kuanzia kwa Adamu limetufikisha mpaka Babeli kwa Danieli. Sasa hebu tuangalie hiyo ramani inatutoa kwa Danieli na kutuleta mpaka hapa tulikosimama. Ndio kazi yangu wiki hii. Alafu itutoe hapa tulikosimama leo, ituelekeze huko tunakoelekea ili tusipotee njia. Nataka nirudie kusema, ukitembea bila ramani utapotea. Anayekuonyesha njia kama hana ramani atakupoteza, lakini kama una ramani hautapotea. Jina la Bwana litukuzwe sana. Sasa msomaji, tuliyaona haya. Sasa mfalme ameketi kwenye kiti, anatafsiriwa ndoto na mwana wa Mungu anaitwa Daniel. Danieli 2:24, msomaji, tunaweza tukaendelea. Na tunaona sasa amri iliyokuwa imetolewa ya kifo inabatilishwa kwa sababu muuaji anampeleka mtafsiri wa ndoto wa Mungu kwa mfalme. Msomaji.
Danieli 2:24 maandiko yanasema, basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuwaangamiza wenye hekima wa Babeli.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamwonyesha mfalme ile tafsiri.
Ehe. Ehe. Naam. Amen.
Ndipo Arioko akamwingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi, nimemuona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa, atakayemjulisha mfalme ile tafsiri.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Eh. Naam.
Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyokuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoota na tafsiri yake?
Ehe. Ndiyo. Mhm. Mhm.
Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri uliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme,
Ndiyo. Akasema. Ehe. Hakuna mwenye hekima kama hana ramani anayeweza kumfunulia mfalme. Ehe.
wala mchawi,
Hakuna mchawi ambaye hana ramani anaweza kufungua, wala mganga.
wala mganga, wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni.
Ndiyo. Ehe. Naipenda hiyo. Daniel anasema, lakini yupo Mungu mbinguni, watu wote wakila utotoni, yuko Mungu mbinguni tunayehubiri habari zake hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Yuko Mungu mbinguni afunuaye siri,
Ndiyo. Anayefunua siri.
naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Naam. Anamjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Kama una kiongozi anayekuongoza katika mambo ya imani, Asikuambie mambo ya siku za mwisho akabaki kukutabiria kwamba utapata pesa, akabaki kukuambia nyota yako imezimwa nitaifufua, akabaki kukuambia sijui shamba lako litarudishwa. Huyo ni tapeli. Mtumishi wa Mungu anawaonyesha watu ramani ya siku za mwisho, jinsi ambavyo Mungu ataokoa watu. Hawapeleki watu katika ramli na utabiri wa nyota. Kwa hiyo tofautisha yule kiongozi wa dini anayekuelekeza katika ramani inayokupeleka katika siku za mwisho na yule ambaye anakuelekeza katika mambo ya dunia. Hiyo ndio tofauti kati ya wana wa Mungu na wana wa dunia. Wana wa dunia huelekeza katika mafanikio ya dunia, lakini wana wa Mungu wanaelekeza katika mafanikio ya mbinguni. Kwa hiyo tunachotafuta sisi sio mafanikio ya muda kitambo katika dunia hii. Usinitabirie habari ya pesa Mungu atanipa. Usinitabirie habari nyingine yoyote. Nitabirie mambo yatakayotokea katika siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana hao walikuwa ni watabiri wa nyota, lakini Mungu alipofunua mambo ya siri za mbinguni hawakuweza kuona, kwa maana rada zao haziwezi kusoma. Ninachohitaji ni kukabidhi ramani ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Somaji, hebu endelea.
Ndoto yako
Anamwambia ndoto yako
na njozi ya kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi.
ndiyo, ndiyo,
Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu, na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa.
aha, ndiyo, aha, sawa sawa, ndiyo,
Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile siri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako.
nam, ehe, nam, ndiyo, ndiyo, ndiyo. Haleluya.
Wewe e mfalme uliona, na tazama, sanamu kubwa sana.
Wewe mfalme uliona katika ndoto, ehe, ndiyo,
Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
ndiyo,
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo.
Ndiyo, ehe, ehe, Naam, ndiyo, Ehe,
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande.
ukatazama, ndiyo, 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 ndiyo,
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari.
Hata ukiishia hapo. Jana tulisoma maeneo yote haya ambayo mtumishi wa Mungu ameyarudia, na baadaye Danieli akatoa tafsiri ya ndoto kwa mfalme. Akasema ulichokiona kimsingi sio sanamu, ulichokiona ni tabaka lenye kuonyesha falme zitakazoibuka na kuanguka baada yako. Na akamwambia ile sanamu ilikuwa ina madini aina nne. Kichwa kilikuwa cha dhahabu, alafu kifua kilikuwa cha fedha, kiuno kilikuwa cha shaba, miguu ilikuwa ya chuma. Akamwambia hii ni ishara ya falme zitakazoibuka. Kwa hiyo ikiwa kuna Mkristo ambaye anatamani kuelewa, kumbuka nilisema pale, mtakapoliona chukizo lililonenwa na nabii Daniel, na hapa ninasoma kitabu cha Danieli, asomaye na afahamu. Kwa lugha nyingine, kama kuna watu wanakikimbia kitabu cha Daniel na Yesu mwenyewe amesema kwa kinywa chake, rudini kwa Danieli mkasome ili mpate ufahamu. Alafu watu leo wanawarukisha watu kucheza disco, kucheza mayenu, Alafu hawaelekezi katika neno, hao wanawapoteza. Na ndio maana ninasema kwa mamlaka ya neno la Mungu alionipa katika siku ya leo na ishara aliyonionyesha kwamba lazima nielekeze watu warudi katika kitabu cha Danieli, kwa sababu Yesu alisema kaanzieni kwa Danieli ili anayesoma afahamu mimi ninataka watu wapite wapi katika ramani niliyowapa. Sasa unaporudi kwa Danieli sasa anamwambia mfalme, wewe ufalme wako ndio kichwa cha dhahabu, kwa maana unaanza. Na kipindi ambacho Danieli alikuwa akitoa ndoto hii, alikuwa akitoa tafsiri ya ndoto hii, ilikuwa ni mwaka 606 kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo, 606. Kwa hiyo lazima tuanzie hapo, alafu tuiulize historia, kwa sababu imetokea. Wakati Danieli anaambiwa ilikuwa haijatokea, wakati Nebukadneza anaota ndoto ilikuwa haijatokea. Sasa tunaanza kupata uthibitisho, haya yameandikwa na tunaona yanavyotokea mpaka tulikosimama. Kwa hiyo mwaka 606 KK aliota ndoto hii mfalme, na anamwambia wewe u kichwa cha dhahabu mfalme. Katika mwaka 606 ukienda katika historia ndio utagundua ni mwaka ambao pia mfalme wa Babeli Nebukadneza alitengeneza bustani zinazoning'inia angani. Kwa wale watakaohudhuria vipindi vya usiku, kuna siku nitaonyesha zilivyokuwa hizo bustani. Lakini pia unaposoma Danieli 2:39 anamwambia sasa mfalme, sikiliza, wewe hautadumu milele, kwa maana wewe ni mwanadamu, wewe sio Mungu, utakufa. Na baada ya kufa kwako, katika Danieli 2:39 anamwambia, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe. Na ufalme huu mdogo ulioibuka katika zama hizo uliitwa ufalme wa Umedi na Uajemi. Kwa wale wanaofuatilia kisa cha Malkia Esther tunachokisoma hapa, mmojawapo wa wafalme ambao walisimama katika ufalme huu wa Umedi na Uajemi ni mfalme pia aliyekuwa anaitwa Ahasuero. Katika kuimarishwa, mwandishi mmoja anazungumzia kibao kinachoitwa kibao cha Nebukadneza. Katika kuimarishwa kwa Esagila na Babeli, nilihakikisha ninapatia jina la utawala wangu nguvu na kuthibitisha hata milele. Kwa hiyo Nebukadneza, kuna wakati walipokuwa wakichimba machimbo ya zamani, walikutana na kibao hiki kinachoitwa Esagila. Anasema alikiandika ili kuhakikisha na kukipatia jina la utawala wake kama Nebukadneza, ili athibitishe nguvu za milele. Lakini Mungu anamwambia Nebukadneza, ufalme wako hautadumu. Na baada ya Nebukadneza kufariki, ukaja ufalme mwingine uliokuwa unaitwa ufalme wa Umedi na Uajemi. Koreshi pia alitajwa karibia miaka 150 kabla ya kuzaliwa kwake katika kitabu cha Isaya 45:1. Mfalme aliyefuata anasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Alimwandaa huyu mfalme Koreshi, Isaya 45:1, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Anamtabiri Koreshi kwamba Israeli wakimaliza kazi yao ya kumshuhudia Bwana kule Babeli. Sasa watu wa Mungu mnisikilize. Niliwaambia jana kwamba unapopelekwa katika dhoruba ili Mungu akajidhihirishe, akishamaliza kujidhihirisha anakurudisha alikokutoa.
Kwa hiyo Mungu aliandaa Nebukadneza awachukue Israeli ili Israeli wakamtangaze Mungu katika ufalme wake, ili Nebukadneza amtangaze Mungu katika dunia yote, na kisha anapomaliza awarudishe tena Yerusalemu. Kwa hiyo hata hapa duniani sisi ni wapitaji na tumepewa kazi moja ya kuhubiri neno la Mungu. Kisha Yesu atakaporudi mara ya pili atatuchukua tuishi naye milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunahubiri hizi habari. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba Isaya alitabiri kwamba licha ya hao watu kupelekwa huko uhamishoni, wakimaliza kumshuhudia Bwana watarudishwa. Sasa ilipotimia Oktoba 13 mwaka 539. Kumbuka zamani hesabu ya miaka ilikuwa inahesabiwa kwa kushuka chini, sio kwa kupanda juu. Kwa hiyo ukiangalia Nebukadneza aliota ndoto mwaka 606, alafu ufalme wa Babeli ukaja kukoma tarehe 13 539 Oktoba. Unakuja ufalme wa nne uliokuwa unaitwa ufalme wa Rumi, chuma. Kwa hiyo falme hizi zote zimepita katika historia. Kwa lugha nyingine, Danieli alipoota ndoto zilikuwa zijatokea. Kinachotupa uhakika wa neno tunalolihubiri ni kwamba baada ya Danieli zikatokea, na Danieli alifanikiwa kuona hapo falme mbili baadaye. Aliona mwendelezo wa ufalme wa Belshaza, alafu akaja kuona mwendelezo wa ufalme wa Dario, kisha akawa mzee sana, na historia inasema alifia kule Babeli. Sasa katika falme hizi nne, kama ambavyo historia inaonyesha zilivyotokea mpaka zilipokoma, ziliendelea kutokea. Ufalme wa Rumi ukawa wa mwisho ambao ulikuwa una miguu ya chuma. Na Rumi ilikuwa ina miguu ya chuma kwa sababu Rumi imedumu muda mrefu sana toka ilipopindua ufalme wa Uyunani, alafu Rumi ikaendelea mpaka wakati Yesu anazaliwa. Na ndio maana Biblia inaonyesha kwamba Yesu anazaliwa katika ufalme wa Rumi, alafu unatoka hapo Yesu alikozaliwa, Rumi ikaendelea mpaka mwaka 400 AD. Rumi inaendelea kuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni dola iliyodumu kwa muda mrefu sana. Na tunaposema dola ni ufalme mmoja mkubwa unaoibuka unaotawala falme nyingine. Na sasa Nebukadneza alikuwa kichwa, ikapita. Umedi na Uajemi ukaja kifua, ukapita. Uyunani ikaja au Ugiriki ukaja kiuno, ukapita. Sasa tuko kwenye miguu katika ramani ya historia. Na sasa katika hiyo miguu, huo ufalme wa chuma ulikoma mwaka 400 AD. Na baada ya kukoma mwaka 400 AD, Biblia inasema sasa kilichofuata ni miguu iliyo ni vidole vilivyochanganyika na miguu ya chuma. Vidole vinaonekana nusu udongo, vimechanganyika na chuma. Na neno la Mungu linasema unapofika katika wakati wa vidole sasa, kama vile ambavyo chuma hakiwezi kuchanganyana na udongo, ndivyo ambavyo falme hizi hazitachangamana. Kwa lugha nyingine, Mungu amefika hatua sasa ya kusema hakutakuwa na dola tena inayotawala ufalme mmoja katika dunia, bali kutakuwa na vinchi vidogo vidogo ambavyo vinaashiria kutokuwa na nguvu, kwa maana vingine vitakuwa na nguvu na vingine havitakuwa na nguvu, na vinchi hivyo Vikafananishwa na vidole 10 vya mguu, kwa maana baada ya dola ya Rumi kusambaa hawakuweza tena kutengeneza dola nyingine, bali kulitokea mgawanyiko wa nchi ndogo ndogo au falme ndogo ndogo ambazo zilikuwa falme 10. Na hizo falme 10 zilikuwa hazina nguvu. Sio zote zilizokuwa na nguvu, nyingine zilikuwa zina nguvu na nyingine zilikuwa zina nguvu. Leo tunakwenda na ramani ya neno la Mungu, kwa sababu nimewasomea fungu, asomaye na afanye nini? Afahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msomaji, naomba unisomee katika Danieli ile sura ya 2 ili tuwaelekeze watu wa Mungu wanaotusikiliza jinsi ambavyo tuko katika sehemu ambayo ni ya hatari na tunapaswa kuwa makini. Baada ya Yesu Kristo kuzaliwa, ufalme wa Rumi uliendelea mpaka ulipoishiwa nguvu, na katika masomo ya jioni nitawaonyesha ulivyoishiwa nguvu na mgawanyiko wake kabla sijatoka kwenye viwanja hivi, kwa sababu ni historia sasa. Danieli 2:41 anazungumzia sasa dola ambazo zimekuwa katika mlolongo na zimepita. Ukiingia katika rekodi za kihistoria zipo kwamba Mungu alisema zikatokea, na leo hii tumesimama katika eneo la vidole. Kwa hiyo katika ramani na time ambayo ni ya kihistoria au muda wa kihistoria tulionao, sisi tupo kwenye vidole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuwezi kuchangamana isipokuwa tunasubiri Yesu Kristo aje aamshe ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Maandiko matakatifu yanasema,
Maandiko matakatifu yanasema,
na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake
na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za mguu na vidole vyake
kuwa nusu ya udongo wa mfinyanzi
kuwa ni nusu ya udongo wa mfinyanzi na nusu chuma,
na nusu chuma, ufalme ule utakuwa
ufalme huu wa Rumi wa mwisho
ufalme uliogawanyika,
utagawanyika.
Lakini ndani yake
Lakini ndani yake
zitakuwako nguvu za chuma,
zitakuwapo nguvu za chuma,
kama vile ulivyoona kile chuma
kama vile ulivyoona kile chuma
kimechanganyika na udongo wa matope,
kimechanganyika na udongo wa matope,
na kama vidole vya zile nyayo
na kama vidole vya zile nyayo
vilikuwa nusu chuma na nusu udongo,
zilikuwa nusu chuma na nusu udongo,
kadhalika ufalme ule
kadhalika ufalme ule
utakuwa nusu yake una nguvu
utakuwa nusu una nguvu na nusu yake umevunjika.
na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma
Na kama vile ulivyokiona kile chuma
kimechanganyika na udongo
kimechanganyika na udongo wa matope,
wa matope, watajichanganya nafsi zao
wanadamu watajichanganya nafsi zao
kwa mbegu za wanadamu,
kwa mbegu za wanadamu.
lakini hawatashikamana.
Hebu subiri hapa, ninaomba nieleweke kwa sura hii ambayo tunaisema hapa. Wanadamu watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatachangamana. Toka ufalme wa Rumi uanguke, tumebaki na falme ambazo ni ndogo ndogo, na kwa bahati mbaya falme hizo zinaelekea kuisha, na kwa sababu falme hizo zinaelekea kuisha, umebaki tu ufalme wa Uingereza ambao ni ufalme wenye nguvu. Nyingine zinaitwa ni nchi. Kwa hiyo wanaposema kuna falme zitakazokuwa na nguvu Na nyingine hazina nguvu. Kumbuka tuko kwenye vidole. Maana yake ni kwamba kuna nchi katika dunia hii ya leo ambako unabii umefika kwenye kikomo kabisa. Wakati tunapomsubiri Yesu Kristo, jiwe kuu la pembeni ambalo Danieli aliliona limechongwa bila kazi ya mwanadamu, lije lipige hii sanamu kwenye vidole, kwa sababu huku juu ilikwisha, imekwisha tayari. Jiwe haliwezi kupiga kichwa kwa sababu Nebukadneza hayupo. Jiwe haliwezi kupiga kifua kwa sababu hatuna Umedi na Uyunani. Jiwe haliwezi kupiga kiuno kwa sababu hatuna Uyunani. Jiwe haliwezi kupiga miguu kwa sababu hatuna dola ya Rumi leo. Jiwe linakwenda kupiga vidole, kwa maana wanadamu tulioko duniani sisi ni vidole, na vidole vya miguu ni 10, na falme zilizogawanyika kutoka katika dola ile ya Rumi ni 10, na falme hizo nitazisema siku ya kesho. Kwa wale ambao wamesoma soma, kuna Vandals, kuna Heruli ambazo ziling'olewa hizo, lakini kuna Franks, kuna Burgundians na wengine wengi ambao leo ndio hizo nchi unazosikia Ujerumani, nyingine unazisikia yale mataifa ya Ulaya ambayo yalimeguka kutoka katika dola ya Rumi magharibi na Rumi mashariki, wakabaki sasa kuwa nchi ndogo ndogo. Mara kuna Italia na vitu kama hivyo, zikawa nchi ndogo ndogo. Sasa nasema nchi hizo kuna ambazo zina nguvu na nyingine hazina nguvu, na ndio maana ukijaribu kuangalia kuna nchi zinazoitwa G7, lakini leo tuna G8, nchi ambazo wanaamini wana nguvu kama vile Urusi, kama vile ambavyo unaweza ukaona Uingereza, ukaona nchi mbalimbali zinazoibuka na Marekani iliongezwa, ambazo zinaonekana kuwa ni nchi zenye nguvu. Hivyo vyote ni vidole, na anasema hivyo vidole vitatafuta namna ya kuchangamana nafsi zao. Hebu rudia hapo. Unajua tunakueleza unabii ambao ni unabii hakika kabisa. Ninatamani Mungu akusaidie. Hivyo vidole tunavyoangalia ndio hizi nchi tulizopo. Sasa kuna nyingine zina nguvu na kuna nyingine hazina nguvu. Mfano, Tanzania ni miongoni mwa hizo ambazo tunasema hazina nguvu, lakini ukienda kwa hayo mataifa ambayo anasema ni mataifa yaliyoendelea kama Ulaya, kama vile Marekani na maeneo mengine, yanaitwa ni mataifa yenye nguvu. Kwa hiyo Mungu anasema nataka niwadhoofishe ili Yesu Kristo atakapokuja jiwe, yeye atapiga. Atakapoonekana mawinguni akija, ni jiwe litatandika kwenye vidole, na hivyo vidole pamoja na kujifanya vina nguvu vitakuwa makapi na vitapeperushwa. Sasa nani ambaye anataka katika dunia hii Yesu atakapokuja apeperushwe? Kwa maana Yesu anakuja kuanzisha ufalme, anakuja kuwachukua wateule wake. Sasa wewe unakaa tu kukaa hapo unasubiri utamkiwe neno. Siku moja nilikuwa nafanya huduma kwenye redio moja, redio Sauti ya Injili. Nikaenda kufanya huduma ya kipindi. Nimemaliza kufanya huduma ya kipindi nikatoa namba. Nena ilikuwa ni mwaka huu mwezi wa 6. Nilipotoa namba, wale waliochukua namba zangu wananipigia. Yaani unajikuta mtu badala ya kutafuta neno la kuokoa anakuambia mtumishi, niombee nipate pesa. Nikamwambia mama, omba uokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, tamka neno. Namwambia mama, nitamke neno gani? Nipate utajiri, nipate utajiri. Nikasema mama, hitaji la ulimwengu sasa sio utajiri. Hitaji la ulimwengu ni kuokolewa. Jamani watu, msifungwe kwenye kufanya kazi za kupiga ramli. Mtafuteni Yesu, jiwe linalokuja na kuporomoa na kuangusha, vingine vitapeperushwa. Baki na Yesu. Haleluya. Sasa sikiliza, anasema watajitahidi. Naomba usome hapo, kuchangamana. Nimepashikilia hapo. Kumbuka tuko kwenye vidole. Vidole vyenyewe ni chuma na udongo. Ukitaka kujua anachokisema Daniel hapa, nenda kachukue matope leo, uyafinyange hata kama ni ya kichuguu, uchukue na chuma ufinyange pamoja, alafu ifike jua liwake, vitaachana tu, kwa sababu chuma haiwezi kuchanganyika na nini. Kwa hiyo Mungu anasema neno lake likishasemwa halirudi nyuma. Wamejitahidi kweli Wamesema sasa tunaona tunasambaa sana, tutengeneze kitu kinaitwa Umoja wa Afrika. Wametengeneza Umoja wa Afrika, wapi? Hakuna kilichoendelea. Wakasema tutengeneze Umoja wa Mataifa ili kuzuia Umoja wa Mataifa utakaoleta amani. Wameweza wapi? Kila siku hapo tunasikia Urusi anatandika Ukraine, tulimuona Marekani amepiga Iraki. Wapi na wapi? Hakuna. Kwa hiyo wanasema sasa sisi tuitwe ni mataifa ya wale wa Uingereza wanaitwaje wale? Jamani, hata historia msomi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule umoja wa Ulaya unaitwaje? Oho. Sasa sikilizeni. Kuna kitu kinaitwa Jumuiya ya Madola. Zote hizo ni movement. Na siku ya mwisho hapa nitawaonyesha hizo movement ambavyo zimefika mpaka zimeanza kujichanganya katika mambo ya dini. Sababu tunazungumzia historia. Siku ya mwisho, siku ya Jumamosi jioni hapo au Ijumaa jioni tafanya hiyo kitu. Na usikose. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kuna umoja unaitwa NATO. Si mnasikia hiyo? Alafu kuna watu wa mashariki. Haya, kuna nchi za kijamaa, kuna nchi za kibepari. Zote hizo ni jitihada za kuimarisha vidole. Lakini Mungu anasema hivi, kama yeye aishivyo, watajitahidi kuchangamana, hawatachangamana. Jamani, watu wa Kilototoni mnaonisikiliza, Danieli 2, ndoto iliyomsumbua mfalme mpaka akataka kuua watu, Mungu akawaokoa kwenye dhoruba, akaonyesha ramani. Sisi wanadamu tulioko katika dunia leo tumesimama kwenye vidole, na katika vidole hivi hakuna namna ya kupona bila Yesu Kristo kuwa ndani yako. Kwa hiyo usitamani kupata maisha ya dunia hii ukampoteza Yesu. Fuata ramani inasema nini ili uweze kuokolewa. Msomaji, hebu nisomee sasa. Watajichanganya nafsi zao. Msomaji.
Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana,
Ehe, ndio. Ehe, lakini hawatashikamana.
kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo.
Ukitaka kujua Mungu anasema kweli, kachukue chuma na matope uone kama atashikamana. Alafu anasema watajichanganya na mbegu. Mfalme Napoleon aliamua kumuoza binti yake kwa mfalme mwingine ili apate nguvu, lakini haikuwezekana. Watajitahidi kujishikamanisha katika ndoa kwamba wewe ni mfalme na mwingine ni mfalme, mtoto wa mfalme aende akawe mtoto wa mfalme, na hiyo ilijaribiwa na Napoleon ikashindikana. Kwa maana Mungu anasema havitachangamana. Anayekuja kusimamisha ufalme mmoja ni Yesu Kristo. Hata useme kuna umoja wa mataifa, haiwezekani. Utasikia Urusi wamejitoa kwenye umoja wa mataifa, utasikia hawa wamefanya hivi. Ni neno la Mungu ambalo halibatiliki. Wote mnaonisikia, Danieli 2 ndio inayoashiria kwamba hapa tulikofika hatutazamii umoja mwingine zaidi ya umoja unaoanzishwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakaanzisha alliance ya vita kwamba wanashirikiana. Utasikia Marekani na washirika wake, utasikia Urusi na washirika wake, utasikia NATO na washirika wake. Wapi? Hakuna kinachoendelea. Bwana anasema kama vile chuma isivyoweza kushikamana, vivyo hivyo chuma na udongo haviwezi kushikamana. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, tunaenda kumaliza sasa. Hebu endelea katika Danieli 2:43 ambayo tumekwisha kuiona. Twende 44, msomaji.
Na katika siku za wafalme hao,
Na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme
atausimamisha ufalme
ambao Angamizwa milele,
ambao hautaangamizwa milele,
wala watu wengine
wala watu wengine Hawataachiwa.
hawataachiwa enzi yake.
Kwa hiyo hatutegemei umoja katika juhudi za wanadamu ambao utasimamisha tena ufalme. Tunamtegemea Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, aje aanzishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usalama wako, shikamana na Yesu Kristo ambaye anaokoa. Na katika siku hizo ameeleza mtumishi wa Mungu, naomba uende katika 45 sasa, Danieli 2:45. Kumbuka, usiposoma kitabu cha Danieli na kukielewa hutafanikiwa. Usiishie tu kusema Bwana Yesu asifiwe. Tafuta Bwana Yesu anataka ufanye nini, kwa maana Yesu anasema watakaouteka ufalme ni wenye nguvu, si nguvu katika maneno, nguvu katika kuliishi neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji.
Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika.
Ndiyo. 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 Sikilizeni watu wa Kilototoni, na ndoto ya Danieli sura ya 2, Mungu anasema ni ya hakika.
Na tafsiri yake ni thabiti.
Ndiyo. Na tafsiri yake ni thabiti. Usikubali kupotea kwa kupotezwa.
Ndipo Nebukadneza mfalme.
Hii inanifurahisha sana mchungaji Michael. Ndipo mfalme aliyekuwa beberu, mfalme tishio, mfalme alikuwa akitishia kuua watu, mfalme ambaye watu walikuwa wakimfuata wanatembea kwa magoti, akasemaje mfalme huyu?
Akaanguka kifudifudi,
Akaanguka kifudifudi kwa mtumwa Daniel.
Akamsujudia Daniel.
Akamsujudia Daniel. Hivi inalipa ilipi watu wa Mungu? I say, yaani kwamba mfalme ambaye alikuwa ametishia kumuua Daniel, na Daniel akamwambia subiri, Daniel amemfunulia mambo ya mbinguni, anakwenda tena kusujudu kwa mtu alitaka kumuua. Hii ndio niliyokuwa nakwambia kwamba Mungu amekuleta Kilototoni, wewe mtu wa Moria, ili kwamba uhubiri neno lake, wanaomjua wasujudu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi unatoa muda wako, haijalishi unatoa pesa yako, Mungu anataka katika dhoruba unayopitia uwe kama Danieli. Wale ambao ni matishio waje waanguke mbele ya Yesu Kristo. Na niye mnaosikia huko nyumbani, nataka niwaambie hii hukumu tuliyoileta ni ya Bwana. Neno hili ni thabiti.
Piga panana ya makelele.
Unaona, unaishi katika dunia isiyokuwa na amani, dunia ambayo haina urafiki na mwanadamu anayeishi. Vifo vinavyotokea katika ulimwengu, matetemeko ya ardhi, njaa na majanga mbalimbali. Kwa nini yanatokea? Lucifer, yeye ndiye mwanzilishi wa matatizo, misiba na kila aina ya changamoto katika ulimwengu tulionao.